Unaweza ukatengeneza mambo yako ya nje, unaweza ukaweka mipango yako mizuri, unaweza ukatengeneza familia yako nje, lakini ukasahau kutengeneza ndani. Na ngoja nikwambie, watu wa Yerusalemu wangetengeneza nje, wakatengeneza njia na wakampokea Yesu, wakampikia, wakamnywesha, wakakaa naye. Wasitengeneze ndani ya mioyo yao, Yesu angekufa, Yesu angeondoka, na bado wasingekuwa na ukombozi. Umetengeneza njia yako, umetengeneza mapito yako. Yesu anakufa na tunategemea akifa afufuke ndani yetu, afufuke kwenye maisha yetu, afufuke kwenye nafsi zetu, afufuke nje na ndani yetu. Umetengeneza maisha yako, umetengeneza nyumba yako, umetengeneza na uliyegombana naye, mmepatana. Yesu anakuja kama mfalme, Yesu anakuja kama wokovu, Yesu anakuja kama mwenye haki. Nimetengeneza ili huyu mwenye haki aingie ndani yangu akaione haki, ili huyu mfalme aweze kukaa kwangu. Nimetengeneza, nitampokea vipi? Njia yangu iko safi. Ninaweza nikamtandikia Yesu kanga, nikabeba na mitende, nikasema anakuja Hosiana, ninamshangilia, ninamfurahia. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Naomba tuimbe wimbo namba ya pili, fungu la kwanza na la pili, na ninaomba uimbe kwa kutafakari. Namba ya pili, fungu la kwanza na la pili. Naomba uimbe kwa kutafakari. Mwandishi aliandika wimbo namba ya pili, Hosiana Mesia, fungu la kwanza na la pili. Hosiana Mesia, aenge ya mjini kwake, fagieni popote, zipambe ni njia zote, tandike ni maua, aingie na shangwe. Fungu la pili. Hosiana Mwokozi, njoo twako ngojea Bwana, tumepamba mioyo, twakukaribisha kwetu, tunako fungulia milango ya mioyo.